Ni ipi thamani ya ile tiki ama kura ya mpiga kura wakati wa uchaguzi, lakini pia na kuna maisha baada ya uchaguzi pia?
Thamani ya ile tiki tunaweza tukaipima ndani ya kipindi cha miaka 5, kwamba mimi nilienda nikatia vema ile tiki tu leo tarehe 29 mwezi wa 10 2025, na baada ya hapo sitapiga tena kura mpaka baada ya miaka 5 kumuingiza tena kiongozi mwingine madarakani. Sasa tunaipimaje hiyo thamani? Ipime kwamba nilipotia tiki nikapata mtu fulani ambaye amekuwa diwani wetu au amekuwa mbunge wetu katika eneo letu husika. Je, yule mtu ataweza kutuletea maendeleo? Pale tunaweza kuipima hiyo thamani yetu. Na kama mimi nilipewa fedha shilingi 5,000, ile thamani ile shilingi 5,000 ambayo nimeipewa ianze kuipimia, ambapo tukikosea yaani tuipime kwenye negative na tuipime kwenye mlengo chanya na mlengo hasi, kwamba tumepiga kura vizuri sana na tukapata kiongozi tulikuwa tunamtegemea.
Chanya na hasi.
Yule mtu akiingia madarakani, ina maana fedha zikiletwa katika eneo letu ataweza kuzisimamia na zikaleta maendeleo kwa asilimia zote kama tulivyokuwa tunataka. Kama ni kujenga kituo cha polisi kitajengwa na tutaweza kukipima kile kituo cha polisi kilichojengwa. Kama ni hospitali itawezekana, kama ni barabara itawezekana. Na kama kuna shughuli zote zote za maendeleo pale katika eneo letu, ina maana zitatekelezeka vizuri. Kwa huyo ambapo hapa sasa tufanye nini? Kwenye mlengo chanya tumepata kiongozi ambaye tumemchagua na ameweza kutekeleza yale ambayo tunayataka. Sasa inapokuja kwenye mlengo hasi kwamba tumechagua kiongozi kwa njia za rushwa, amenipa shilingi 5,000, akiingia madarakani, jua ile shilingi 5,000 kwanza igawanywe kwa miaka 5. Sio, unanielewa? Igawanywe kwa miaka kila mwaka shilingi 1,000.
mitano, 5,000, 1,000.
Alafu ile shilingi 1,000 uliyoipata igawanywe kwa siku 365. Sio, unanielewa? Sasa hapo ndio naanza ile njia, tunaanza kukimbilia TAKUKURU. Jamani, huku kwetu kwenye jimbo letu tulipewa kiongozi au kwenye kata yetu, lakini yule mtu tuliletewa fedha za barabara sio milioni 300. Ile barabara amejenga kiwango cha chini ya kile ambacho kituletewa. Tunatakiwa kiwango cha lami, lakini zile fedha zote hatujui zimeenda wapi. Ndio tunaanza kukimbizana na TAKUKURU. TAKUKURU mko wapi? Mbona huku kwetu tuliletewa hatuoni? Huku kwetu tuna ujenzi wa madarasa hatuoni madarasa, fedha zinapigwa, hatusomewi taarifa za mapato na matumizi katika kata yetu huku kwetu. Tunaanza kujipima hapo. Yule kiongozi atatuletea maendeleo? Kwa sababu rushwa inasababisha mtu ambaye alikuwa ana nia ya kugombea na anajiona kabisa mimi ni kiongozi bora, akakosa fedha za kuhonga wananchi, hawezi kuingia madarakani. Badala yake yule mwenye fedha zake ndio ataingia madarakani, kwa sababu atakuwa na uwezo wa kuwanunua wananchi. Akatupima kwamba sisi wananchi wa Tanzania, sisi wananchi wa Tabora, thamani yenu nyinyi kila mmoja ni shilingi 5,000. Sio, unaelewa? Yaani ametudhalilisha, ametupima. Majuzi hapa tumeona watu wengi walikuwa wanagawiwa mpaka pakti za chumvi, robo nusu kilo ya sukari, sijui dera, vijola, t-shirt. Ina maana wale wagombea walishawadhalilisha wananchi wa Tanzania
kwamba thamani yako ni kijola.
Yako ni kijola. Je, mwananchi wa Tanzania thamani ni kijola? Si unanielewa? Sio kweli kwamba sisi thamani yetu ni kijola. Kwa hiyo kama thamani yako ni kijola, unaweza kosa kujipima kwa miaka 5. Kile kijola unakigawanya ndani ya miaka 5, kigawanya kwa siku 365, thamani yako ilishia pale. Kwa sababu kiongozi akishaingia madarakani ataanza kupambana kurudisha zile fedha alizozitoa wakati wa kampeni, vitu vyake vyote alivyotoa wakati wa kampeni, badala ya kutekeleza maendeleo katika maeneo yetu ambayo sisi tunayategemea, na hatutakuwa na uwezo wa kuanza kumhoji. Kwa nini? Kwa sababu alishatulipa wakati wa kampeni. Mkimfuata atasema ehe, mna lolote kuniambia? Si niliwapa, si niliwahonga, si nilifanya hivi, si tulipika chakula, na mimi sasa hivi narudisha fedha zangu. Na wakati huo wale viongozi hawatakuwa na aibu.
Kwa sababu sanajua nilitoa fedha zangu na nikakununua wakati ule nina shida, na sasa hivi nyinyi ndio tutakuwa sisi wananchi ambao tutakuwa sasa tumeshamchagua huyo kiongozi, tutakuwa tunamnyenyekea yeye, badala yeye atunyenyekee sisi kutuletea maendeleo, aweze kusimamia yale ambayo tunayategemea kutoka katika maeneo yetu. Lakini pia kufanya kwa staili hiyo kutazorotesha juhudi za maendeleo katika maeneo yetu. Hata serikali ikileta maendeleo, ikileta miradi haitaweza kutekelezeka, na demokrasia itashuka. Kwa sababu mtu ataona hii serikali yetu bwana, hii, yani kila mtu atakuwa anazomea, atakuwa anaizomea serikali.
Anazomea serikali.
Hii bwana, hii bwana, hii bwana, hii bwana.
Watu hawatekelezi.
Bwana, hii bwana, vidole vitakuwa vingi, lakini vile vidole vinaondolewa na nani? Vinaondolewa na mimi na wewe Mtanzania. Na ndio maana sisi TAKUKURU tunasemaga, tunayo kauli mbiu yetu inayosema hivi, kuzuia rushwa ni jukumu lako wewe mwananchi na mimi.
Na mimi.
Kwa nini? Wewe mwananchi unawajibika kule uliko katika eneo lako kuvikemea vitendo vya rushwa na kuvitolea taarifa. Kwa nani? Kwa TAKUKURU ambaye anapambana na vitendo vya rushwa. Na sisi TAKUKURU tukishazipokea zile taarifa tuanze kuzichakata na tuzifanyie kazi. Mkiona sisi TAKUKURU tumepokea taarifa tumenyamaza nazo, mwanze kuhoji kwamba TAKUKURU kwa nini mmenyamaza? Lakini mwananchi anawajibika kutoa taarifa ya vitendo vya rushwa katika maeneo yake. Na hizo taarifa tuzitoe sasa hivi wakati huu wa kampeni. Tusisubiri uchaguzi umeshakamilika afu tunaanza bwana chama fulani kilikuwa kinafanya 1 2 3, mgombea fulani alifanya 1 2 3, Alitoa sana bwana, yule bwana ameingia madarakani kwa rushwa, usimuone vile.
Alitoa sana pesa.
Haya tusiyasubiri wakati ameshaingia, badala yake tufanye sasa hivi. Na sisi TAKUKURU tupo kazini. Tupo kazini. Tukisema tupo kazini, tupo kazini kweli kweli. Nafahamu kabisa kwamba tunachotakiwa kukifanya kuelekea uchaguzi mkuu au tunatakiwa tukifanya wakati huu ni kitu gani? Kwanza kabisa, rushwa inaondoa matamanio ya watu. Mtu anajua kabisa kwamba, au sheria inajua kabisa kwamba kila baada ya miaka 5 tunafanya uchaguzi ili kupata viongozi, na tunategemea tunapata viongozi walio bora. Sasa kupitia rushwa inaondoa yale matamanio ya watu kupata viongozi bora, kwa sababu watu wanaongozwa kwa njia ya rushwa kuweza kuchagua watu. Na wale viongozi ambao tulikuwa tunategemea wataweza kutuletea maendeleo, wao hawajitokezi kwa sababu yawezekana hawana fedha za kutoa ili waweze kuchaguliwa. Au mtu mwingine anasema kwamba mimi bwana, siasa ya Tanzania kwa sababu lazima utoe rushwa ndio uweze kuchaguliwa, mimi siwezi kwenda huko, bora nifanye mambo yangu mengine. Kwa hiyo ili kuweza kusaidia haya yote na kuondoa, kufanya uchaguzi au kufanya thamani ya kura iendelee kuwa na thamani, basi tunawaomba wananchi waendelee kutoa taarifa za vitendo vya rushwa, lakini tukijua kabisa kwamba ile thamani ya tiki ni zaidi ya lulu, ni zaidi ya dhahabu, ni zaidi ya fedha ambazo tunazitegemea kuzipata. Kwa sababu gani? Tunaweza tukasema kipindi cha miaka 5, baada hapo tutafanya uchaguzi mwingine, lakini tayari tumeshatoka kwenye ule ukanda wa maendeleo. Na tunaendelea kuwa nchi duni Tanzania kwa sababu tumechagua viongozi ambao kazi yao ni kuomba na kupokea rushwa, kazi yao ni kujinemesha wao, badala wale viongozi ambao watapambania maendeleo ya nchi yetu. Tanzania ni nchi tajiri jamani, si ni kweli? Tuna utajiri mkubwa sana wa madini, si wa maji tunayo, lakini tunahitaji tu viongozi watakaoweza kusimamia vile vitu vikaonekana. Kwa hiyo ile thamani ya tiki yako ni zaidi ya almasi, ni zaidi ya lulu, ni zaidi ya fedha ya aina yoyote. Hata kama ungepewa milioni 1, kila mjumbe akapewa milioni 1 au kila Mtanzania akapewa milioni 1 ili aweze kupiga kura, ni zaidi. Kwa sababu tukiendelea kufanya namna hiyo, ina maana uchaguzi tunashusha thamani yake na inakuwa inaja ya kuchagua, kwa sababu mtu anajua kabisa kwamba ili mimi nichaguliwe au mimi nichague, lazima fedha iwepo.
Lazima Hata kama nisipofanya kazi kuwatumikia wananchi, kikubwa tu nina pesa na nini, lazima nitachukua madaraka.